Habari zenu, ni matumaini yangu mko salama. Leo nitazungumzia swala la kuvuja damu nyingi kupita kiasi wakati wa hedhi. Tatizo hili la kupata hedhi kupita kiasi ni mojawapo ya matatizo yanasumbua wanawake wengi. Tafiti zinaonyesha kati ya wanawake 1000 basi wanawake 53 kati yao wanapata tatizo hili. Kwa hiyo katika makala hii nimejaribu kugusia katika lugha rahisi na nimeenda kwa undani zaidi ili tupate kulielewa tatizo hili. Tatizo hili ni nini? Kama nilivyotangulia kusema ni kuvuja damu kupita kiasi, kupata damu ya hedhi kupita kiasi. Na kiwango cha kawaida cha hedhi ni mililita 50 hadi 100 kwa siku. Kwa hiyo baada unapozidi kiasi hiki tunasema umevuja kupita kiasi. Na vifuatavyo ni viashiria vya kumuonesha mtu kwamba ana tatizo hili. Cha kwanza ni kwamba unapovuja damu kiasi kwamba cha kubadili pedi zaidi ya 5 kwa siku na pedi hizo zimeloana sana. Kitu kingine ni pale unapopata hedhi na kuzidi siku 7. Kiashiria kingine ni unapopata hedhi nzito kiasi kwamba unabadili pedi moja ndani ya masaa 2. Yaani pedi inaloana sana kiasi cha uhitaji wa kuibadili ndani ya masaa 2. Pia unapopata hedhi nzito inakulazimu kuvaa pedi zaidi ya moja ndani ya lisaa limoja. Kiashiria kingine ni unapopata hedhi nzito inalowesha hadi nguo za nje. Na kiashiria kingine ni unapopata hedhi nzito inakulazimu kuamka usiku kubadilisha pedi. Na kiashiria cha mwisho ni pale unapopata hedhi inayotoka na mabonge. Kabla tujaendelea tuangalie jinsi gani mwili unaratibu kiwango cha damu kinachotoka wakati wa hedhi. Na kama unajua kinachotoka, ile damu inayotoka inakuwa ni muunganiko kati ya utando ule wa mji wa mimba uliotengenezwa ili kupokea mimba na kuendelea kuitunza, na pia inakuwa ni muunganiko wa lile yai ambalo halikurutubishwa. Kwa hiyo inapofikia hedhi, kama mimba haikutungwa, ule utando wa mimba ulikuwa umeandaliwa na lile yai ambalo halikurutubishwa, vyote vinatoka nje kama damu. Sasa baada ya utando huo kuachia, ina maana ile mishipa ya damu inayopeleka damu pale kwenye ule utando inakuwa imebaki wazi, inatoa damu. Kwa hiyo mwili unazalisha vichocheo vya prostaglandin ambavyo vyenyewe vinapelekea misuli ya mji wa mimba kusinyaa na kubana mishipa ya damu ili isiendelee kuvuja. Mbali na hiyo pia tunajua kwenye mwili kuna chembe sahani, ni aina ya seli za damu zinaitwa chembe sahani ambazo zinasaidia damu kuganda. Kwa hiyo zinapelekwa kwa wingi kwenye sehemu inayovuja ya hii mishipa ya damu na kufanya damu igande pale na kuzuia kuvuja zaidi kwa damu. Sasa tuangalie sababu zinazopelekea tatizo hili. Ili kuelewa nimeligawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni tatizo hili linalotokana na matatizo ya kiafya na mfumo wa uzazi, na pia na aina ya pili ni linalotokea pasipo na tatizo lolote la mfumo wa uzazi. Kwa hiyo tukianza na linalotokana na matatizo ya kiafya na mfumo wa uzazi, hapa ni kwamba mtu anapata hedhi yake kama kawaida kila mwezi, lakini anapoingia hedhi anavuja sana kupita kiasi, na pia mtu huyu anakuwa anapevusha mayai kama kawaida. Kitu kinachotokea hapa ni kwamba kunakuwa kuna tatizo linaloathiri unene wa ule utando wa mji wa mimba, hali inayopelekea damu inayovuja wakati wa hedhi inakuwa nyingi. Sababu zinazochangia kupelekea tatizo hili ni kukiwa kuna vimbe katika mji wa mimba, mfano fibroid. Sababu nyingine ni mtu akiwa na matatizo ya kugandisha damu. Sababu nyingine ni matumizi ya dawa za kugandisha damu, mfano dawa zenye aspirini zinasababisha damu inakuwa nyepesi, hivyo mtu anapovuja damu inatoka nyingi. Pia wanawake wanatumia vitanzi. Kitanzi kinapokuwa katika mji wa mimba kinasababisha zile kuta au utando wa mji wa mimba unakuwa mpana, hivyo mtu anapopata hedhi inatoka nyingi. Pia maambukizi kwenye mji wa mimba, mfano watu wenye PID inaweza kusababisha kuvuja kupita kiasi. Pia na saratani za mji wa mimba pia inaweza kusababisha mtu kuvuja kupita kiasi. Sasa leo nitakazania tatizo ambalo linawakumba wengi ni ile hali ya kupata damu nyingi ya hedhi kupita kiasi ambapo inatokana na bila mtu kuwa na shida yoyote ya kiafya au shida yoyote kwenye mfumo wa uzazi. Na hii sababu yake kubwa inasababishwa na kutokuwepo na uwiano sawa wa utendaji wa mfumo wa tezi ya hypothalamus na tezi ya pituitary na mfuko wa mayai, yani ovary. Kusipokuwa kuna mawasiliano mazuri kati ya Vipande hivi vitatu vya mwili, basi inapelekea tatizo hili ninaloenda kuzungumzia sasa hivi. Nalo pia nitaliweka katika makundi mawili kama ifuatavyo. Aina ya kwanza ni ile linalo tatizo la kuvuja damu wakati wa hedhi linaloambatana na kutopevusha mayai, ambao hili ndio linakumba asilimia kubwa ya wanawake, takriban 80 wanapata hali hii. Aina ya pili ni lile tatizo la kupata hedhi kupita kiasi linaloambatana na kupevusha mayai. Kwa hiyo aina mbili, ya moja ni isopevusha mayai, ya pili inaopevusha mayai. Kabla tujaendelea, tuangalie mabadiliko yanayotokea katika mji wa mimba kipindi cha hedhi, ndo ili tuelewe vizuri ili tatizo linatokeaje. Kwanza kabisa tuelewe kwamba kunakuwa kuna mizunguko miwili, kuna mzunguko wa ovary na mzunguko wa mji wa mimba. Kwanza na mzunguko wa ovary, haya ni mabadiliko yanayotokea kwenye mfuko wa mayai hadi yai linakuja kuachiliwa. Ni kwamba yai linapoachiliwa huwa kinaachiliwa kile kiini cha yai na lile ganda linabaki kwenye mfuko wa mayai. Lile ganda linalobaki kitaalamu inaitwa corpus luteum, ambalo hili sasa kazi yake linabaki linazalisha homoni ya progesterone ambayo inasaidia kufanya mabadiliko mbalimbali katika mji wa mimba. Kwa hapo mzunguko wa ovary tunakuwa tumeachana nao, tunakuja kwenye mzunguko katika mji wa mimba. Ni kwamba baada ya hedhi, zile siku za mwanzo hadi unafika siku ya yai kuachiliwa, inakuwa inazalisha homoni ya estrogen, ambayo kazi yake inafanya sasa zile seli za utando wa mji wa mimba kugawanyika kwa kasi na kufanya utando wa mji wa mimba ule kuwa mnene. Ule unene ili kwamba yai litaporutubishwa lije lijishikize kwenye ule utando. Kwa hiyo inapofika siku yai linapoachiliwa, basi homoni ya estrogen inashuka kutokana na lile ganda la corpus luteum kama nilivyosema linabaki linazalisha homoni ya progesterone. Progesterone kazi yake pia ni kupunguza kiwango cha estrogen. Kwa hiyo inasaidia kufanya estrogen isiendelee kufanya ule utando wa mji wa mimba uwe uzidi kuwa mpana zaidi. Mbali na hayo pia hii progesterone inafanya kazi ya kuimarisha mzunguko wa damu kwenye ule utando uliotengenezwa, ambapo pia itafanya ile mishipa ya damu inapeleka damu kwenye ule utando iwe na imejikunja kunja mithili ya spring kama tunavyojua. Kwa hiyo hii ina faida gani sasa kwenye kiwango cha damu kinachotoka wakati wa hedhi? Ni kwamba ule utando nitangulia kusema kwamba kinachotoka, ile damu inayotoka inakuwa ni muunganiko wa ile yai ambayo haijarutubishwa na ule utando uliokuwa umetengenezwa ili kujiandaa kupokea mimba. Kwa ule utando unavyozidi kuwa mnene, ndio hivyo hivyo na kiwango cha damu kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo kusipokuwa na progesterone ya kutosha, estrogen ikaendelea kuwa juu, ina maana ule utando utaendelea kuwa mnene, utaendelea kuwa mnene, utaendelea kuwa mnene. Matokeo yake wakati wa hedhi ile damu itakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Pia kusipokuwa na progesterone, ina maana ile mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye ule utando haitajikunja kunja kuwa kama spring kama nilivyosema, na matokeo yake kwamba ule mji wa mimba unavyosinyaa ili kuibana ile mishipa isivuje, inakuwa haisaidii kwa sababu ile mishipa imenyooka, kwa hiyo damu itaendelea kutoka. Pia kitu kingine, homoni ya estrogen ndio inasaidia kuzalisha kile kichocheo cha prostaglandin ambacho nilisema kinafanya mji wa mimba kuta zake zinasinyaa ili kubana mishipa ya damu, damu isitoke. Kwa hiyo kusipokuwa na estrogen, maana prostaglandin haitakuwepo, matokeo yake kitazalishwa kichocheo kingine kinachoitwa prostacyclin ambacho hiki chenyewe kinafanya mishipa ya damu inatanuka na kupelekea sasa damu kuvuja zaidi. Kwa baada ya kuelewa hapo sasa, tuangalie vitu gani vinaweza vikasababisha kutokuwepo na uwiano mzuri wa utendaji kazi kati ya tezi ya hypothalamus, tezi ya pituitary na mfuko wa mayai na kupelekea hali hii. Vitu vinavyopelekea hiyo hali ni, kitu cha kwanza ni kuanza kwa hedhi. Wakati unaanza hedhi, huu mfumo unakuwa haujakomaa, matokeo yake kunakuwa na kutopevusha kwa mayai, hali inaweza kupelekea kitu nilichozungumzia, hedhi kuwa nyingi kupita kiasi. Sababu ya pili ni kukaribia ukomo wa hedhi, ambapo kunakuwa kuna baadhi ya homoni zinakuwa haziko katika uwiano mzuri. Sababu ya tatu ni kuvuruga kwa homoni, ambapo Hasa hasa kukiwa na kuzidi kwa homoni estrogen. Sababu nyingine ni matumizi ya madawa, mfano madawa ya kifafa na madawa ya magonjwa ya akili. Kitu kingine kinachoweza kupelekea ni msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Kitu kingine ni kuzidi kwa homoni za kiume, mfano kwa watu wenye tatizo la polycystic ovarian syndrome. Sababu nyingine ni kuzidi kwa mazoezi mazito kupita kiasi. Kwa hiyo unapofanya mazoezi mazito kupita kiasi inaweza ikapelekea hali. Sababu nyingine ni kujinyima chakula, hali ya tatizo ambalo tunaita kitaalamu anorexia. Unapojinyima chakula unaweza ukapelekea mfumo wa tezi ya hypothalamus, pituitary na mfuko wa mayai kutofanya kazi vizuri. Sababu nyingine ni matatizo ya tezi shingo, yani thyroid. Sasa unapokuwa na dalili hizi, vipimo gani muhimu kupima? Kipimo cha kwanza ni kuangalia homoni ya progesterone iko katika kiasi gani. Homoni nyingine muhimu kupima ni homoni chochezi ya mayai na homoni ya lutea. Homoni nyingine muhimu kupima ni homoni ya tezi shingo, yani thyroid hormone, homoni ya maziwa, yani prolactin, na pia kufanya vipimo vya uwezo wa kugandisha damu, yani coagulopathy tests. Sasa baada ya kuona vipimo, sasa tuangalie mtu mwenye tatizo hili anaweza kupata matibabu gani. Tiba ya kwanza ni kubaini chanzo. Kama kuna chanzo chochote inabidi utibu kile chanzo ndio utibu tatizo. Mfano una tatizo labda la uvimbe ndio linakupelekea, ina maana tiba yake sahihi ni kuondoa ule uvimbe. Kwa hiyo unapobaini chanzo ukakitibu na tatizo hili litaisha. Lakini kama ni tatizo la kuvuja linalotokana bila kuwa na shida yoyote ya kiafya, tiba zifuatazo zinaweza zikamsaidia mgonjwa. Kitu cha kwanza ni tiba lishe, yaani madini ya magnesium, zinc na B vitamins, hasa vitamin B6. Hizi zinasaidia kurejesha katika hali ya usawa ya utendaji kazi sawa mfumo ule wa hypothalamus, pituitary na ovary ifanye kazi sawa na kuzuia mtu asipate hili tatizo. Pia kuna dawa za kutuliza maumivu ambazo pia zinaweza zikasaidia kwenye kupunguza kiwango cha damu kinachovuja, mfano mefenamic acid. Hii dawa ya kumeza inasaidia sana kupunguza kuvuja damu nyingi. Lakini pia kuna dawa nyingine za kukata damu, mfano tranexamic acid. Lakini pia mtu huyu anaweza akapata tiba ya homoni na kurejesha homoni, ambapo dawa kama Duphaston na Primolut zinaweza zikatumika kulingana na ushauri wa daktari. Hivyo basi unavyoona una hii dalili au una tatizo hili, ufike hospitali uonane na daktari, yeye atakutibu kulingana na chanzo alichokibaini na ukubwa wa tatizo hili. Asante.